Shika.
Unasusa? Susa, mimi sio kususiwa.
Mimi nitaenda kutumia hii hapa.
Kumbe pesa unayo, eh? Mbavu sana.
Nguvu za ajabu zikaanza kuwaka, hakuna aliyeweza kuelewa. Kati ya giza na mwanga akachagua dunia.
Wewe Ngema. Ngema.
Magic, Magic Boy. Usiku wa nyota ulipowaka juu,
Mtoto mdogo amekuwa tishio dhidi yangu. Anamsumbua mzee Jaba. Na mimi pia anisumbue? Haiwezekani. Mtoto mdogo unamsumbua mzee Jaba. Wewe kumsumbua mzee Jaba? Hata mkononi haujai. Wewe bado mdogo sana kwangu. Nitakuonesha mimi ni nani. Wife material. Wife. Ngoja nikupe kitu. Nitamuonesha kuwa mimi ndo mabovu mazima yameungua yamelainika. Ngoja nimuite kiumbe changu. Najua unajua nini nilichokuitia hapa. Nenda kafanye kazi. Nenda.
Sasa nafanyaje?
Magic boy, magic boy, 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 magic boy, magic boy, magic boy, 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 magic boy. Usiku wa nyota ulipowaka juu, mlango wa siri ukafunguka.
Ah, madam.
Niambie.
Nakuona unazurura zurura madam.
Nitoka hapo dukani kununua biskuti.
Kesho naenda shuleni saa ngapi nikupitie madam?
Kesho kuna sehemu naenda. Nikitoka huko ndo nije shuleni.
Wewe unaniambia muda wote tu, yaani utakao kuwa free mimi nikupitie tu.
Hapana, nitakuchelewesha. Wewe ungeenda sasa kutafuta nini huko shuleni?
Unajua mimi na siri nyingi sana za kwako. Au unafikiri sijui kama natembea na yule dogo?
Dogo yupi?
Singema, au nafikiri sijui. Unajua mimi na siri nyingi sana. Au nataka nije nisambaze pale shuleni wote wajue kama natembea na mwanafunzi wako.
Hivi una akili wewe? Eh? Kwa nikikuwa najua ni mtu mwenye akili, kumbe una akili. Hivi unajua ukienda kusema hizo siri za Ngema sijui nini, unadhani anaweza kuamini? Au una ushahidi gani yule ambao unaweza kumuonyesha mtu akasema sawa, huu ni ukweli eti? Au unajua ukienda ukipita kusema ndo nitakwambia usiende kusema, nitakukubalia. Baba, hapo sijui umegonga mwamba.
Nikwambie kitu madam, mimi ndo mwanaume peke yake ninayekupenda kuliko wanaume wote hapa duniani. Yaani mimi ukinikubalia nitakupa kila kitu kitu changu, kwanza mshahara, vitu vyangu vyote Nitakupa wewe, afu sasa ndio unichagulie kile nitakachokuwa nataka kununua.
Nakupa mshahara wangu, utakuwa unanihudumia nikitaka vocha nini. We baba we koma kidogo kidogo mpaka uzoee. Naona hicho kitu hukijui. Sasa nataka nikwambie na kikukaa akilini mwako. Mapenzi ni hisia. Na mimi ningekuwa nakupenda, ungekuwa tayari ushaniona hata vitendo vyangu tu. Lakini hivyo vitendo hauvioni, inamaanisha sikupendi. Eh? Mbona pale shule kuna walimu wengi tu. Kwa hiyo hujawaona tu umeniona mimi eti. Eh? Sasa mimi sikupendi, sikutaki na uachane na mimi, shamba wewe.
Kwani mwanangu ulikuwa wapi?
Jana nilipotoka hapa, nilipoondoka hivi njiani nikakutana na wale watoto waliokuja.
Ikawaje?
Ilikuwa hivi,
Wa vipi? Huku kupita na hela mdogo wangu. Wewe unapinga nani? Kauli ya msela ipingo, wewe unapinga nani? Unapinga nani?
Magic boy, magic boy, magic boy, magic boy.
si unaona hata kidonda?
Afu wewe sasa kidonda kiko wapi? Akati mweupe mweupe hauna hata alama.
Nilikuwa na kidonda hapa mimi.
Sawa, ulikuwa na kidonda kiko wapi? Hauna hata mkwaruzo.
Nilikuwa na kidonda cha kisu, yaani nilizuia kisu mimi mwenyewe kwa mkono wangu huu.
Sasa wewe mwanangu, yaani mazingaombwe hadi kwako unajifanyia mwenyewe? Iko wapi?
Kwani mama na wao ni mazingaombwe?
Mazingaombwe sasa kama sio mazingaombwe ungekuwa hata na alama ya kisu ulichochomwa.
Mimi siliumia. Na mbona kidonda kionekani? Nakumbuka nimezuia kisu kwa mkono wangu mwenyewe, ndio hata kovu lisionekane. Ina maana haya nayo ni mazingaombwe. Kwa hiyo naweza kujifanyia hata mimi mwenyewe mazingaombwe. Mbona sijajifanyia mazingaombwe? Hii inawezekanaje?
Kaka, mimi wakati natoka dukani niliiona hiyo wallet na nimekuita sana tu ila hukunisikia. Ni kweli mimi wallet yako nimeiokota.
Nashukuru sana dadangu, nashukuru sana. Yaani nashukuru sana dadangu.
Usijali.
Mungu akubariki sana. Shika kiasi hiki kidogo itakusaidia dadangu. Shika dadangu.
Hapana kakaangu.
Hamna, shika tu.
Hapana.
Nimetoa kwa moyo wangu.
Mimi sijafanya hivi ili unilipe.
Hamna, shika dadangu, usikatae. Kwa kuwa umenisaidia na mimi naomba nikusaidie kiasi hiki kidogo nitakusaidia na wewe. Shika dadangu, una moyo mzuri sana.
Asante.
Haya, nashukuru. Dada, samahani lakini unaweza ukanisaidia namba yako ya simu? Maana unaonekana una moyo mzuri sana dada yangu. Nisaidie namba yako ya simu.
Mimi sina simu.
Sasa nikihitaji mimi nikupate labda nakupata vipi?
Hamna, hata usijali. Tutakutana tu.
Basi sawa.
Magic boy, magic boy, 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 magic boy, magic boy, magic boy, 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 magic boy.
Usiku wa nyota ulipowaka juu, mlango wa siri ukafunguka ghafla.
Shikamoo mwalimu.
Mara hebu njoo hapa Ngema.
Zikamwita kwa jina, hatima yake ikabadilika milele.
Mazuru zuru unasoma saa ngapi?
Leo Jumapili.
Kama hujapenda ujisomee.
Ushasoma tayari.
Ndio maana akili huna. Yaani wenzao wanajisomea somea, ndio maana shuleni huna akili wewe. Angejua ninavyompenda Madam Kausari. Afu ndio kizuizi. Da.
Sasa kama unampenda si ukamwambie.
Unasema?
Wewe sema kama uwezi mimi nikamwambie.
Dada. Dada. Samahani, nakuomba mara moja. Njoo. Mambo vipi?
Salama za kwako?
Safi. Tangia siku zile
Niko poa, sijui wewe.
niko fresh. Huwezi amini. Tangia siku zile nimekuja hapa zaidi ya mara 4. Tangia siku zile umeniambia kwamba nitakupata tu hivyo vyote vile. Kwa ndio maana nimekuja hapa, huwezi amini Mwenyezi Mungu leo kanijalia nimekuona dada. Kwani unaishi na nani? Mimi najua unaishi mwenyewe.
Basi haina shida.
Okay, haina shida basi ingia kwenye gari.
Usiku wa nyota ulipowaka juu, mlango wa siri ukafunguka ghafla.